Rafiki, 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 rafiki yangu likuja mikono nyuma, nami kwa huruma nikakupokea, kumbe makucha ulikuwa umeyaficha, leo hadharani najionea rafiki.
Aisee, nisamehe ndugu yangu. Jana nimefika home muda umeenda, nikaona nisikusumbue.
Usijali kaka, natambua mambo ya kazi.
Niambie sasa ndugu yangu.
Kama nilivyokuambia kaka, na mimi nahitaji kazi kidogo nionekane na mimi.
Kuhusu kazi usijali. Mimi nitaongea na bosi wangu. Nina imani utapata kazi.
Nitashukuru sana kaka.
Umeshaanza zako. Acha mimi niende kazini.
Sawa kaka, nakuombea ufanikishe.
Sawa sawa. Sasa baadaye.
Ah, sawa kaka, mimi nipo kaka.
Haya haya. Haina noma. Haya haya.
Pata kazi sasa nitakoma. Da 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 da.
Oh, ne.
Niambie.
Naona uko busy eh?
Sijua makazi yangu. Ngoja nimuone bosi kwanza nikamuone. Bosi. Nina ndugu yangu nyumbani. Katoka kijijini. Hana kazi. Nimeona nizungumze na wewe, wewe ndio utanisaidia.
Oh. Mr. Ney, come on, usio na shaka.
Naam.
Maliza hofu. Huyo ndugu yako anaitwa nani?
Naitwa David.
Anaitwa David.
Ndiyo.
Sawa. Sasa tufanye kitu kimoja. Sasa hivi hapa naondoka kidogo, lakini nikirudi soon nitahitaji niongee naye.
Asante sana bosi wangu. Uwe na siku njema.
Sawa, na wewe na kazi njema.
Asante bosi.
Basi karibu sana.
Haya bosi wangu. Sawa sawa.
Yako unamuonaje?
Ngoja kwanza nisogee. Kiukweli yuko vizuri sana. Yeye anapenda kuongea na kila mtu.
Mbona msifie?
Wivu. Yaani ni ana stori wewe. Akikaa kusimulia, yaani kama ulikuwa unapika. Mbona unaunguza mboga?
Unavyopenda story kama nakuona.
Na wivu.
Alafu pia nimeongea na bosi wangu. Nahisi muda wote ataanza kufanya kazi.
Jambo zuri. Mwenyezi Mungu atupe pesa.
Amen.
Mimi nakupenda.
Napenda pia. Toto. Na upenda kudeka sasa.
Sasa kwenye uteki. Ndio. Mimi nuna.
Mama kununa. Na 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 na. Sola hiyo. Hebu naomba tu. Basi cheka. Lala bila neti ung'ate mbu.
Oh, bila samani uliza.
Ah, huwa nakuona pale kwa Nei. Ni nani yako?
Ah, hiyo ni mshikaji wangu tu.
Sawa. Ila umependeza sana kakaangu.
Oh, asante. Hizi ndo pigo zangu.
Sawa. Karibu pia unaweza kuwa unakuja tunapiga story.
Ah, poa, asante.
Sawa. Du, huyu mkaka katokea wapi? Maana sharobalo micheni. Okay, sawa.
Da. Habari asubuhi.
Salama.
Kwema? Bosi uko ndani? Ngoja nimuone kidogo.
Dada, habari ya kazi?
Salama kwema. Karibu.
Karibuni bwana.
Asante sana bosi. Karibu kae.
Naona uko smart kweli kweli.
Bosi wangu.
Sawa.
Habari za asubuhi bosi.
Salama Mr. Nei, habari ya kwako?
Salama kwema.
Kwema kabisa, kwema nyumbani.
Salama.
Ndio.
Habari ya asubuhi bosi.
Salama, umeamkaje?
Salama kabisa.
Karibu.
Asante.
Bosi.
Naam.
Huyu ndo rafiki yangu niliyokuambia.
Oh, ulisema anaitwa nani?
David.
Oh, David.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa David Silat Andrew.
David Sirat Andrew.
Andrew.
Una elimu gani?
Nina masters ya uhasibu.
Masters ya uhasibu.
Ndiyo bosi.
Sawa. Na umewahi fanya kazi sehemu yoyote?
Nimefanya kazi kwenye kampuni ya NGL.
Kampuni ya NGL.
Ndiyo bosi.
Kwa muda gani?
Miaka 3.
Miaka 3. Sawa. Na kwa nini umekuja kuomba kazi katika kampuni hii na haupo katika kampuni yako?
Sipo kazini kutokana na kampuni yetu kufungwa.
Ilifungwa kwa sababu gani?
Ilifungwa kwa sababu ya kulimbikiza mapato.
Oh.
Ndiyo bosi.
Mlilimbikiza mapato eh.
Ndiyo bosi.
Safi, vizuri. Una vyeti?
Vya bosi.
Sawa. Ulisema huyo ni nani yako?
Huyu ni rafiki yangu.
David Sirat Andrew. Sawa. Wewe?
Ndiyo bosi.
Sawa, basi tufanye kitu kimoja.
Rafiki, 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 rafiki yangu likuja mikono nyuma, nami kwa huruma nikakupokea, kumbe makucha ulikuwa umeyaficha, leo hadharani najionea. Rafiki,